Milioni 66.5 wa mashindano ya dunia ya riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 27, tarehe 17 hadi 22 baada ya mwezi huu uwanjani Kasarani. Kenya ndio mabingwa watetezi wa mashindano hayo baada ya kuongoza jedwali katika makala ya mwaka 2018 jijini Tampere nchini Finland.
Udhamini huo utaangazia uenezaji mtandao mashindanoni, maeneo ya wanahabari, ofisi za waandalizi na vilevile uwanja wa Nyayo ambapo wanariadha watafanyia mazoezi.
Safaricom has more than 20 years history of supporting sports in Kenya, and recently Safaricom supported the Safari Rally, the virtual Liva Marathon, and also the Kenyan Olympic team. And we're proud to continue this tradition today to also support the Under 20 World Athletic Championships here in Nairobi next week.
Kenya itanuia kuandikisha matokeo bora zaidi kuliko iliyoandikisha mwaka 2017 kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 yaliyoandaliwa uwanjani Kasarani.
So the real significance of this event is very, very clear. A lot of athletes take it very, very seriously because this is where we know we will pick up the next lot of new world championships, world champions rather. And for us as a country, hosting an event like this means so much for us in that it's the first time it's been held in Africa. It's not been held in Africa before. And having bid and won to host an event of this magnitude, I think means a lot and says a lot about our country as a whole.
Aidha, Kenya ilimaliza katika nafasi ya 4 duniani na ya pili barani Afrika, huku ikishinda nishani 15 zilizojumuisha nishani 4 za dhahabu. Zaidi ya wanariadha 1000 kutoka mataifa 128 wanatarajiwa kushiriki mashindano hayo yaliyoahirishwa kutoka mwaka 2020 kwa sababu ya janga la COVID-19. Kenya ndiyo mabingwa watetezi baada ya kumaliza kileleni pa jedwali katika makala ya mwaka 2018 ya mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20.